Kuhamia Afrika kulikuwa badiliko kubwa kwangu na mke wangu. Ilikuwa mshtuko wa kitamaduni kwa familia yangu, lakini niliazimia kufaulisha azma yangu. Baada ya kuhamia mji mkuu wa Kenya, Nairobi, niliamua kuchukua familia yangu kutembelea mji wa mababu zangu kijijini. Ilikuwa imepita muda tangu nifike huko Kizurini Mkonzo, na mambo mengi yalikuwa yamebadilika. Kaloleni Giriama.
Atumia kaya muna malwa mwende kinyakani kaloleni Giriama kuna pingano.
Ndugu zangu wengi sasa wanaishi sehemu mbalimbali za nchi na kijiji cha babu yangu hakipo tena.
Nemala namba zire namba weza kala mtu muzima mimi mbomu wa namba.
Tuliwatembelea jamaa na rafiki zangu kabla ya kutembelea bibi ambaye alikuwa bado hai lakini mzee sana.
Atumia kaya mna malwa mwende kinyakani kaloleni Giriama kuna pingano. Atumia kaya mna malwa mwende kinyakani kaloleni Giriama kuna pingano.
Licha ya umri wake, kumbukumbu zake kwangu bado zilikuwa sawa. Alinikumbusha babu yangu na jinsi tulivyozoeana. Ilichangamsha moyo kumsikia akiongea kumhusu.
Namala namba zire namba weza kala mtu muzima mimi mbomu wa namba.
Mke wangu na watoto pia walijumuika nami katika ziara hiyo, lakini kulikuwa na kizuizi cha lugha kati yao na nyanya yangu. Mke wangu Mfaransa bado anajitahidi kujifunza
Mala wira zire wira weza kala mtu muzima mimi mubomu wa wira.
na watoto bado wachanga sana kuelewa mantiki. Hata hivyo, bibi alifurahi sana kukutana nao.
Karibu namba aweza nasirero. Karibu namba aweza nasirero.
Lilikuwa tukio la kufurahisha kufika kijijini, kukumbuka asili yangu. Ilinikumbusha umuhimu wa familia na kuendelea kushikamana na maisha yetu ya zamani. Tunapopitia changamoto za maisha, ni muhimu kukumbuka tulikotoka na watu ambao wametufanya kuwa jinsi tulivyo hivi leo.
Karibu namba aweza nasirero. Karibu namba aweza nasirero.
Bibi alinikabidhi mkoba wa babu, mkoba uliojaa vifaa vyake vya kale na vitu vya zamani. Mkoba huo ulikuwa na thamani kubwa ya kitamaduni na dawa za kiasili ambazo nilikuwa bado sijazigundua. Mke wangu hakuweza kuelewa ni nini, ni kwa nini mhandisi mzima wa programu kama mimi angeweza kukubali mkoba wa kale uliochakaa na mchafu. Nilipotoka tu kwa bibi, nilikutana na mzee mmoja wa kijiji. Alinitizama na kusema, "Sasa umekuwa mwanamume." Nilichanganyikiwa na kumuuliza kwa nini? Akajibu, "Naona umekuja kuchukua hazina yako. Laiti ungeelewa thamani ya chochote kilicho ndani."
Mala namba zire namba weza kala mtu muzima mimi mubomu wa namba. Mala namba zire namba weza kala mtu muzima mimi mbomu wa namba.
Maneno yake yalinikumbusha yale ambayo bibi alikuwa ameniambia kabla sijaondoka kwake.
Mala namba zire namba weza kala mtu muzima mimi mbomu wa namba. Namala namba zire namba weza kala mtu muzima mimi mbomu wa namba.
Alikuwa amenipa hazina na akaniambia niitunze. Watu wengi walikuwa wamekuja na pesa wakitaka kuinunua, kuimiliki, lakini alifuata maagizo aliyoachiwa na babu yangu kwamba kamwe asithubutu kumpatia mtu mwingine hazina hii. Ilikuwa ni matarajio yake kwamba nije kabla hajafa, na sasa atakufa kwa amani. Mzee aliendelea kusema, Ikiwa unafikiri uhitaji kwa sababu ulienda kusoma Ulaya huko na inaweza kukurudisha nyuma, unaweza kunipa na mimi nitaitunza vizuri.
Karibu namba ahowe dzanasirero. Karibu namba ahowe dzanasirero.
Nilitafakari maneno yake na kufikiria nini maana ya hazina hii kwangu. Haikuwa tu mali, ilikuwa na thamani ya hisia na iliwakilisha urithi wa familia yangu. Sikuweza kuitupa. Mke wangu hakuelewa tulichokuwa tunazungumza kutokana na kikwazo cha lugha. Alishangaa aliponiona nikipokea hazina hiyo na sikuwa nimemweleza ilikuwa ni nini. Mzee wa kijiji alipotuacha peke yetu, nilianza kumweleza mke wangu umuhimu wa mkoba wa babu.
Namala namba Serewira wetsakala mutu muzima mimi mbomu wa namba. Karibu ndonga Sono sirero namala ndonga zire ndonga wetsakala mutu muzima mimi mubomu wa ndonga. Hello. Namala namba zire namba wetsakala mutu muzima mimi mubomu wa namba. Namala namba zire namba wetsakala mutu zire namba wetsakala. Namala namba zire namba wetsakala mutu muzima mimi mubomu wa namba.
Hazina hii inawakilisha historia na urithi wa familia yangu na nitaitunza daima dawamu. Ni ukumbusho wa mahali nilipotoka na hazina ambayo babu yangu aliniachia. Si kitu kinachoweza kununuliwa au kuuzwa, ni kitu cha thamani ya kipekee. Mkoba huu uliochakaa kama unavyouona ni zaidi ya hiyo shahada ama hizo shahada ulizonazo za masomo. Humu ndani mna siri za tamaduni na mila za babu yangu na ni jukumu langu kuzifichua. Nilijua tu. Nilijua tu. Wangu alilipuka.
Oh mon Dieu, tu voulais retourner en Afrique, pratiquer l'arriération?
Mungu wangu, ulitaka kuhama urudi Afrika ili ufanye mazoezi ya kujirudisha nyuma? Akalipuka. Ni elimu, ni mwongozo wangu, elimu yangu ya zamani.
Karibu namba awe dzanasirero.
Lakini vipi kuhusu imani yako? Akaniuliza.
Mais qu'en est-il de ta foi?
Vipi kuhusu hilo? Nikamkatiza. Je, kumponya mtu ni dhambi?
Alors, tu veux devenir médecin, métier traditionnel.
Lakini mimi sikukasirika wala sikujali, nikamwambia umenipa wazo mke wangu. Naanzisha jukwaa la mtandaoni kuelimisha watu umuhimu wa tamaduni na mila zetu. Katika mtandao tutakuwa na mkoba wa babu ambapo maarifa haya yatapatikana. Mkoba wa babu ni nini sasa? Aliuliza.
Qu'est-ce que Mkoba wa Babu?
Ni tafsiri tu ya kile ninachojaribu kukueleza, we huelewi. Haya yote yanahusu nini? Hazina ya babu. Tutajenga kituo cha utamaduni mahali ambapo babu yangu alikuwa akiwaponya wagonjwa.
Namala namba zire namba wezakala mtu muzima mimi mbomu wa namba. Namala namba zire namba wezakala mtu muzima mimi mbomu wa namba. Karibu namba awe dzanasirero. Karibu namba awe dzanasirero.